Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Ndugu Waislam, tukiwa katika barnamiji Ifahamu Dini Yako, masala ya leo tutakayozungumzia ni masala ya ajira kwa yule mwenye kubeba pombe ama nguruwe kumpelekea mtu anaikunywa ama anaikula. Haya ndio masala ya leo. Je, ni halali kufanya kazi hiyo ama ni haramu? Na ndugu Waislam, muhimu kila mtu aifahamu dini kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi iliyopokewa na Ahmad. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, Mwenyezi Mungu anapomtakia mja wake kheri humfahamisha katika dini. Na kila mtu kheri kama hii ni hakuna ambaye asoikataa, kila mtu ataka kuifahamu dini. Kwa hivyo masala ya leo ni masala ya yule anayefanya kazi akiwa ni waiter kwenye hoteli, iwe ni 5 star, iwe ni hoteli ndogo, kazi yake ni kubeba pombe ama kusavu pombe ama nyama ya nguruwe, ama wale wanaofanya kwenye ndege, ma air hostess na cabin crew. Haya ndio masala. Je, kazi hii ni halali ama ni haramu? Masala kama haya rai ni mbili. Rai ya kwanza, tuwasikize wanavyoni wetu ambao kwamba ni wanavyoni wenye kutambulika. Rai ya kwanza ni rai ya Abu Hanifa, na Imamu Abu Hanifa alikufa mwaka 150 Hijiria, na ni mwanachuoni, ni viongozi katika wanavyoni, na riwaya an Ahmad. Rai hii ni rai ya Abu Hanifa na riwaya an Ahmad. Wao wanasema kwamba halalun wa yatwibu lahu ajrun, yani mwenye kufanya kazi kama hiyo ni halali hiyo kazi, wayatwibu lahu ajru, na ule mshahara anaopata ni mshahara wa halali, yani ule mshahara anaopata asiwe na wasiwasi, atumie kwa familia, akitaka kwenda haji atumie, akitaka kwenda umra atumie mshahara kama huo huo. Kwa hivyo wanasema wayatwibu lahu ajrun, na ukiangalia kwenye kitabu Al-Mughni utakuta kilma hicho hicho kiko kwamba wayatwibu lahu ajrun, yani ni halali ule ujira wanaopata. Dalili yao ni nini? Dalili yao wasema kwamba kule kufanya ile kazi ya kuchukua chakula ambao kwamba ni nguruwe ama kinywaji, ile pombe, kutukua kupeleka mahali mpaka mahali, ile si haramu. Haramu ni kunywa, lakini wasema alhamilu fi dhatihi laysat haram, kule kubeba kinywaji ama nyama ya nguruwe si haramu. Angalia dalili yao, wakwambia nini? Wakwambia kubeba pombe kwenda kuimwaga ni halali ama ni haramu? Utukue pombe waibeba waenda kuimwaga ni halali ama ni haramu? Utakuta ni halali. Yani uingie nyumbani ukute chumba cha mwanao kuna pombe, wataka kumkataza asinywe tena lile pombe, lazima ulibebe ile pombe kwenda kuimwaga. Kwa hivyo kule kuibeba ile pombe kwenda kuimwaga ni halali ama ni haramu? Utakuta ni halali. Kwa hivyo wao wanasema alhamilu fi dhatihi laysat haram, kule kubeba ile pombe si haramu. Kwa hivyo rai yao Abu Hanifa na riwaya an Ahmad wanasema wayatwibu lahu ajrun, yule anayefanya kazi hiyo mshahara wake anaopata ni mshahara wa halali na wala asiwe na wasiwasi wowote mtu kama huyo. Rai ya pili ni rai ya Jamhurul Fuqaha. Jamhurul Fuqaha wao wanasema mwenye kufanya kazi hiyo, hiyo kazi ni haramu, hufai kuifanya kazi kama hiyo. Walosema hao nani? Walosema hivyo ni Jamhurul Fuqaha, ndo wanasema. Dalili yao ni ipi? Dalili yao ni ile hadithi yenyewe iliyopokewa na Ibn Umar radhiallahu anhuma, Na imepokewa na riwaya tofauti anayosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la'ana Allahu al-khamra wa sharibiha wa saqiha wa ba'iha wa mubta'iha wa asiriha wa mu'tasiriha wa hamiliha wal mahmulati ilayhi. Yani Mwenyezi Mungu amelaani pombe na mwenye kunywa na mwenye kunyesheza na mwenye kununua kuuza na kile kitu chenye kuuziwa na mwenye kukama na kile kitu cha kukamia na mwenye kubeba na kile kitu chenye kubebewa. Hivi ni vitu 10. Na kwenye riwaya nyingine utakuta kuna waakli thamaniha, kuna kwenye riwaya nyingine utakuta biainiha imeanza. Kwa hivyo dalili yao jamhurul fuqaha wasema haramu kulingana na hadithi kama hii. Lakini Abu Hanifa hadithi kama hii asema la, hiyo tafsiri mnavyotafsiri sivyo. Haya, tafsiri yake ni vipi Abu Hanifa? Abu Hanifa asema yote vitu vyote hivyo vilivyotajwa 10, alolaniwa ni mmoja tu hapo, ni yule mwenye kunywa. Vipi mwenye kunywa? Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema wasaqiha, na yule mwenye kunyesheza, yani mwenye kunyeshezwa ili anywe yeye. Waasiriha, na mwenye kukama, yani yule mwenye kukama ili aende akanywe yeye mwenyewe. Wahamiliha, na yule mwenye kubeba ili aende akanywe. Kwa hivyo Abu Hanifa tafsiri yake asema alolaniwa ni mmoja, hamiliha lishurbiha, bai'iha lishurbiha, asiriha lishurbiha. Hii ni tafsiri ya nani? Ni tafsiri ya Abu Hanifa. Kisha asema Abu Hanifa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja vitu 10 basi, ambapo kuna vitu vingi havikutajwa, kama mfano mwenye kumeza zabibu ili zende zikafanywe tembo hakutajwa, mwenye kuchuma zile zabibu ili zende zikafanywe tembo hakutajwa, mwenye mlinzi, yule mlinzi wa factory ya kutengezwa pombe hakutajwa. Kwa hivyo kuna watu ambao baadhi hawakutajwa. Kwa hivyo Abu Hanifa tafsiri yake asema alolaaniwa ni mtu mmoja tu katika hao wote. Kwa hivyo ikiwa umekinai na rai ya Abu Hanifa ni sawa, na ikiwa umekinai na rai ya Jamhur ni sawa, lakini sio kwamba utateta huyu umwambie wewe ni haramu, huyu aseme huyu ni halali. La, huyu amefuata rai ya Abu Hanifa ni sawa, amefuata rai. Wewe wafuata rai ya Jamhurul Fuqaha, fuata rai ya Jamhurul Fuqaha, hakuna neno. Kwa hivyo Abu Hanifa asema hiyo kazi ni halali unayofanya, na wayatibu lahu ajr, na usiwe na wasiwasi, pesa hizo utaweza kwenda kuhijia, tumia kwa familia, fanyia umra, usiwe na wasiwasi wowote. Hizo ndio rai mbili ambazo kwamba zinahusu masala ya ajira ya yule mwenye kubeba pombe ama nguruwe, kutokana na wanavyuoni wetu wa dini. Wa ila huna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.